Shalom shalom, mwana wa Mungu unayenitizama wakati huu. Ni siku nyingine tena Jumamosi pendwa tarehe 21 ambapo tuko hapa Yerusalemu FPCT kwa Askofu Agathon Kibamba na tunahitimisha wiki la wanawake viongozi jimbo la Mashariki, na kumekuwa na siku njema ambapo wamefundishwa masomo mbalimbali, wamejifunza vitu mbalimbali, wameshauriwa vitu mbalimbali na watumishi wa Mungu. Tupate kusikia mawili matatu kutoka kwa viongozi na baadhi ya waliohudhuria kongamano hili ili tuweze kujifunza mawili matatu, pia tuweze kupata ambacho pia wamejifunza na kitusaidie katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Jeni Nko.
Amina, barikiwe kwa ibada ya leo. Natamani wanao kutazama wakati huu, natamani kujua zaidi kuhusu wewe, huduma yako na uongozi katika wiki hili la wamama.
Asante. Kama nilivyosema kwa majina yangu naitwa Jeni Nko. Mimi ni mwenyekiti wa idara ya wanawake jimbo letu la Mashariki. Na kama mwenyekiti tumekuwa na maandalizi ya kongamano la viongozi kutoka ngazi ya tawi mpaka jimbo. Na tunamshukuru Mungu kwamba wamama wameitika. Tumekuwa na wanawake wengi sana katika kongamano hili.
Amina, unawaambia nini wanaokutizama wakati huu? Maana kuna wamama najua wamemisi, hawajaja siku hii ya leo au hawajashiriki kongamano hili, ila walitamani kushiriki kwa namna moja ama nyingine, huenda wamekosa muda. Unawaambia nini kuhusu kongamano la leo?
Kwanza niseme wanawake ambao hawajashiriki kwenye kongamano hili wamekosa vitu vizuri sana. Kwa sababu tulipoanza kongamano hili tulitamani kwamba wamama viongozi wote waweze kupata mafundisho. Kwa sababu wanawake wengi viongozi ni wageni na wamechaguliwa hawajajua na maana ya uongozi na namna ya kuongoza. Lakini katika kongamano hili tumekuwa na walimu wazuri. Kwanza wametufundisha namna ya kuongoza kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, lakini pia tumejifunza maana ya uongozi na kiongozi unatakiwa uwe wa namna gani. Kwa hiyo wale wanawake ambao wamekosa hili kongamano, niseme tu kwamba wamekosa vitu vizuri sana. Ila ninawashauri wakati mwingine tunapoandaa makongamano kama haya wasiache kuja, maana kuna vitu ambavyo wanavikosa ambavyo vinaweza vikawasaidia pia katika uongozi wao siku za baadaye.
Amina, Mungu akubariki sana mama kwa uongozi wako mzuri.
Asante sana.
Jina unaitwa nani?
Naitwa Susan Mesha Kimayugu, natokea kanisa la Mahali Turiani, naabudu katika parishi ya Manyinga, tawi la Manyinga kwa mchungaji Agustino Muyala.
Amina, unajisikiaje kutoka Turiani kuja hapa Morogoro mjini kwa ajili ya kongamano?
Najisikia furaha sana kwa sababu nimejifunza vitu vingi. Mtu unapotoka unajifunza vitu vingi tofauti na unapobaki eneo moja.
Amina, Mungu akubariki sana kwa kutoka Turiani kuja hapa, sio kazi nyepesi. Una moyo wa kipekee. Je, unaweza ukatuambia kwamba nimejifunza nini, nimefaidika nini kwenye semina hii?
Nimejifunza vitu vingi sana ambavyo siwezi kueleza vyote, lakini kubwa nililojifunza, mambo mengi tunashindwa kuyafanya kwa waredi kwa sababu ya kukosa nguvu ya Roho Mtakatifu. Tumejawa tuna manunguniko na lawama, kumbe chanzo ni ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Nikajifunza kwamba nguvu ya Roho Mtakatifu ni kama mafuta yanavyolainisha mwili. Kwa hiyo mtu anapokuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ni mlaini, anatumika, anaelezeka, anafundishika.
Amina, Mungu akubariki sana, nikutakie siku njema. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa nani?
Naitwa Grace Rafaeli Mbugi.
Natokea wapi?
Natokea parishi ya Tanangozi, Iringa.
Amina, Mungu akubariki sana kutokea Iringa mpaka Morogoro. Unaweza ukaambia nini wanaokutizama wakati huu kuhusiana na kongamano hili?
Kongamano lilikuwa la baraka, ni jema, la heri, tumemwona Mungu akituhudumia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kongamano hili, lilikuwa la baraka.
Amina, unaweza ukaambia nini watu waliobaki Iringa wameshindwa kuja Morogoro? Yaani mwatamanishe kwamba sisi tumefundishwa nini jamani?
Yaani na washauri kwamba inapotokea fursa kama hii kwa wakati mwingine ambao Bwana atatoa kibali, watamani nao kuhudhuria kwenye makongamano kama haya. Tunajifunza mambo mbalimbali, namna ya utumishi kama wanawake huko kwenye maparishi, matawi mpaka misheni. Kwa hiyo tukiwa na elimu fulani fulani juu ya Mungu, basi tunafanya vizuri na jina la Bwana linabarikiwa.
Amina, Mungu akubariki sana mama, uendapo Iringa wasalimie sana. Karibu tena Morogoro. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mapenzi John Lua.
Amina, ubarikiwe sana mama, kwanza umependeza sana. Wewe kama kiongozi ambaye umestaafu ila umehudhuria kongamano hili kwa ukubwa, ni faida gani ambazo umezipata kwenye kongamano hili?
Kwa kweli namshukuru Mungu sana, nimefanya kazi hii ya uongozi kwa miaka takriban 15, lakini kwa hawa tuliowaachia kijiti, nimeona product hii ni nzuri sana. Yaani najifunza kwamba wale ambao nilikuwa nawafundisha huko nyuma wamechukua nafasi nzuri kwa wakati mzuri. Wamefanya vizuri sana, kongamano liko vizuri. Tena ni kongamano la kipekee tangu tumeanza jimbo, nimeona ina mafanikio.
Amina. Kwa wanaokutizama wakati huu, unaweza ukawapa hata yani vineno fulani hivi vichache ambavyo kwamba wafaidike na wao walioko nyumbani ambao wamekosa ila wanakutizama kwa wakati huu waweze kujua mawili matatu kutokana na hili kongamano.
Ni kweli wamefundisha mambo mengi, lakini neno ambalo nalizingatia zaidi ni kutunza nyumba za watumishi, nyumba za wachungaji, kutunza nyumba za wachungaji. Pili, wawe wajasiri katika kufanya kazi ya Mungu, wasiache maombi. Na pia nataka niwaambie tu walioko nyumbani wasiwe wanaacha kuja kwenye makongamano. Wakati makongamano yakialikwa waje kwenye makongamano kwa wakati, na wawe wasikivu, wakitoka hapo wakafanyie kazi, ili wanawake tubadilike, tusiendelee kuishi kama vile ambavyo tulikuwa zamani. Tukitoka kwenye makongamano na wale wengine wakafuate mfano wa kuigwa. Kwa maana hiyo wasikae nyumbani. Wakisikia kama kiongozi kuna kongamano linaanzishwa au kongamano linaendelea, wafike wajifunze ili tubadilike.
Amina. Mungu akubariki sana kiongozi wa awamu iliyopita, ubarikiwe sana kwa mazuri ambayo umewaeleza watazamaji kwa wakati huu.
Amina, amina, amina.
Amina. Naam, kama tulivyopata kusikia mawili matatu kutoka kwa hawa viongozi na wanawake shujaa ambao wamehudhuria kongamano hili. Nipende kukuambia wewe unanitizama wakati huu, upende kuhudhuria makongamano ya kimungu, yana faida sana. Kuna mambo mbalimbali tunajifunza, kuna malezi mbalimbali tunafundishwa na watumishi wa Mungu. Hata pia kwenye utendaji kazi wetu kuna vitu tunaongezewa. Jamani, tujifunze kuhudhuria kongamano ya kimakanisa tunaotangaziwa makanisani kwetu. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram, TikTok na YouTube. Pia ukifika hapo usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Ulikuwa nami Aki Donesian, nikutakie siku njema. Bye bye.